Lakana siddiqan nabiyya, kama angeishi Ibrahim angekuwa ni nabii mkweli. Ibn Majah ukurasa wa 460. Kama Ibrahim huyu mwanangu angeishi angekuwa ni nabii mkweli. Sasa kama khataman nabiyin mtume angeielewa kwa maana kwamba yeye ni mwisho wa manabii, hakuna mtume yote atakayekuja, angesema hata kama Ibrahim angeishi asingekuwa mtume, kwa sababu mimi toka miaka 5 iliyopita nimekuwa ni khataman nabii. Haya, Maudhuat Kabir ukurasa wa 69 tunakuta tena kauli ya mwanazuoni mwingine ndani ya kitabu hichi, anasema fala yunaqidhu qawlahu khataman nabiyina idhil maana annahu la ya'ti nabiyyun ba'dahu yansikhu millatahu wa lam yakun min ummatihi. Anasema hadithi hii haivunji kauli ya Mwenyezi Mungu ya khataman nabiyin, kwani maana ya kauli hii ni kuwa haji nabii wa kuvunja mila ya mtume na haji nabii asiyekuwa katika umati wake. Ile hadithi gani? La washa lakana siddiqan nabiyya. Wengine wanasema sasa hii inavunja. Hapana, ni kwamba mradi wake ni kwamba hawezi kuja mtume atakayevunja mila na desturi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mitume wote atakayekuja watakuwa ni wafuasi wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ndio Qur'ani inavyosema, aya chungu mbovu ambazo zinazosema hizo ambazo nimezinukuu na ziko nyingi tu. Sura Al-Imran nimetoa, iko sura Al-Imran nyingine ya 180, Mwenyezi Mungu anasema katika kupambanua wema na waovu atamleta mtume, atachagua kati ya mitume wake. Yajtabi, yajtabi ni fi'il mudhari' ambayo inajumuisha hali na mustakbal. Eh bwana, anasema kupotea, Sayyid akasema kupotea ni lazima Qur'ani ipotee kabisa na watu wasijue pa kurejea. Nani amekupa maelezo hayo kwamba Qur'ani itapotea wakati Mwenyezi Mungu amesema atailinda? Kupotea kwa watu sio kwamba kupotea kwa Qur'ani. Kupotea kwa watu ni pale mtume aliposema la yabka min alqur'ani illa rasmu, Qur'ani haitobakia chochote isipokuwa maandishi. Hawa watu watakuwa wamepotea. Qur'ani ni kitabu ambacho Mwenyezi Mungu atakilinda mpaka siku ya Kiyama. Sasa watu watakapokuwa wameiacha Qur'ani, kila mmoja anafuata itikadi ya shekhe wake na kuacha itikadi ambayo imeelezwa na Mwenyezi Mungu, nani atakayekuwa mwamuzi? Ansari Sunna, Shia? Kwa ni lazima atumwe mtu na Mwenyezi Mungu ambaye anayefunuliwa wahi wa kueleza maelezo ya sahihi ya Qur'ani tukufu. Ndio pale aliposema yakusuna alaikum ayati, au mitume atakayekuja watakuelezeni aya zangu. Hapa anasema kama Qur'ani imepotoka basi ndio mtume atakuja. Mitume huwa hawaji kwa vitabu vinapopotoka, Qur'ani itapotoka namna gani? Watu wanapopotoka ndipo mitume wanakuja. Walaqad dhalla qablahum aktharul awwalin walaqad arsalna fihim mundhirin. Watu wanapotoka na kuacha njia, hapo ndipo wanaletwa mitume. Sio kwamba Qur'ani au vitabu, hapana. Watu wanapokwenda mbali. Anasema sana Sheikh, lazima ili kuongoza tupate sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na makhalifa wake. Ndio, ni lazima tufuate sunna ya Mtume na makhalifa wake. Je, nyinyi mnafuata sunna ya Mtume na makhalifa wake? Aliposema makhalifa, mradi wake ni nini? Makhalifa walikuwa na sunna gani? Waislamu walipofariki Mtume sallallahu alaihi wasallam waliamua lazima wawe na kiongozi mmoja anayeongoza umma. Nielezeni khalifa wenu yuko wapi Waislamu? Kila mmoja na kundi lake. Qur'ani inasema la yastakhlifannahum fil ardi kama istakhlafa alladhina min qabl, atatufanya makhalifa kama alivyofanya makhalifa wale kabla yetu. Leo ni kundi gani ambalo lina nidhamu ya ukhalifa? Ni kundi leo ambalo limeanzishwa na Nabii wa Mwenyezi Mungu Ahmad, ndio ambalo limeweza kusimamisha nidhamu hii. Leo tunaweza tukasema tunaye khalifa ambaye anaongoza umma mzima duniani kote, na watu wanatoka katika kila kundi wanajiunga katika nani. Leo Waislamu kwa wapi? Mmefuata sunna ya makhalifa? Mmeifuata sunna ya Mtume? Kila mmoja na lake, kila mmoja na kundi lake. Kwa hiyo ni lazima tueleze, tutizame. Unaposema tumfuate Mtume, tufuate na sunna za Mtume na sunna za makhalifa wake, ni kwamba tayari Waislamu wote wameshakwenda nje ya sunna hizo. Ni jumuiya ya Islamu Ahmadiyya pekee ndio ambayo inaweza kusema kwa yakini kabisa kwamba sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam, sunna za makhalifa. Leo khalifa unapatikana ndani ya jumuiya ya Islamu Ahmadiyya, ndio jumuiya pekee ambayo imeweza kusimamisha. Wengine wote wanakwenda tu ovyo ovyo, kila mtu na lake. Sasa huu ndio Uislamu, ndio sunna ya makhalifa ambayo mnasema tuifuate. Jumuiya ya Islamu Ahmadiyya imeleta sunna ile ya makhalifa, sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Kwa hakika kwa ambaye amenisikiliza vizuri kwa makini katika hadithi nilizozitoa na tafsiri ya Mtume Muhammad katika hadithi al-mutawatira nilizosema hadithi ni nyingi kweli kweli, atakuwa amenielewa vizuri, bali atakuwa amefahamu kutoka kwa Sheikh Ule upinzani wa mfamaji. Mimi nimetoa hadithi nyingi, shehe akasema hadithi hatuwezi kuzikubali kwa sababu pana aya nyingi ambazo zinaelezea utume, na wakati mwanzo nilisema kwamba aya hizo hazijulishi utume. Alafu cha ajabu yeye akaleta maneno ya ulama anayemuita Ibn al-Arab, Muhyiddin Ibn al-Arab, kuthibitisha kwamba utume utaendelea, akaacha zile hadithi, akaleta maneno ya huyu jamaa ndio yafasiri zile aya kwamba wameielewa aya zaidi. Sijui wameielewa aya zaidi kuliko mtume, wakati tulisema kwamba kuna maratibu tafsiri, tafsiru al-Qur'an bil-Qur'an. Kama hamna hapo Qur'an bil-Qur'ani, tafsiru al-Qur'an bis-sunna. Na si maana kwamba tafsiru al-Qur'an bil-Qur'ani iwe lazima aya moja ikiwepo basi Qur'an lazima iwepo aya nyingine inayothibitisha. Si kweli, bali zipo zilizothibitishwa na aya nyingine na zipo ambazo hazikupata uthibitisho wa aya zingine. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ambaye ndiyo kazi yake na ndiyo wahyu thani wa Mwenyezi Mungu, ikabidi atafsiri aya zile. Sasa si madai ya kweli kwamba lazima Qur'ani ingine ikija basi ifasiriwe lazima, sio lazima, bali aya zipo ambazo zimepata tafsiri kutoka kwenye Qur'ani na zingine hazikupata, sasa zinahitaji tafsiri kutoka katika hadithi za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na mimi ndio nikaleta tafsiri ya aya hiyo kupitia mafundisho ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu hapana aya nyingine inayoithibitishia aya hiyo. Hadithi nyingi nilizozeta hapa. Matatizo ni kwamba shekhe haelewi maana ya mutawatir na haelewi maana ya hadithi, ya ile misingi ya hadithi ambayo wanawachuoni wametumia. Yeye anasema kwamba eti hii ni kanuni za wanawachuoni na kuna kanuni ya Mtume. Kanuni hizi hazipingani. Sasa hivi utajuaje wewe, utapata waje uthibitisho? Wakati Umar ibn al-Khattab aliletewa hadithi na sahaba mmoja, ikabidi aondoke na sahaba huyo huyo mpaka kwa wengine ambao watakayemthibitisha kwamba kweli wameisikia hadithi hiyo. Akaenda kweli masahaba wengine wakathibitisha. Na pia aya inasema kwamba inja'akum fasikum binaba'in fatabayyanu. Sasa tutabainisha vipi? Akija fasik kwa habari tutabainisha vipi? Tabii tufanye uchunguzi kama hii kanuni ambayo wametumia wanawachuoni. Kwa hiyo wanawachuoni hawakukosea, bali wamepita katika njia sahihi ya kuthibitisha hadithi hii ni sahihi au hii sio sahihi. Sema kwa neno hizo kwa sababu nadhani hazieleweki, ndio maana inakuwa katika hali hiyo. Labda nianze kuelezea aya ambazo amesema yeye amezitoa zinathibitisha utume, lakini mimi sikuzijibu. Kwa kweli ni kutokana na muda ulivyokuwa mchache. Aya ya Surat An-Nisa nishakusha kuielezea na sababu nuzuli yake. Na tafsiri sahihi aya hiyo ni kwamba daraja na vyeo hivyo ambavyo vimetajwa hapa vitapatikana katika pepo. Naona hiyo, na si duniani. Kama yule sahaba, kama ingekuwa ni duniani basi yule sahaba ambaye alisababisha aya hii iteremke angekuwa nabii na yeye, au angekuwa nabii, lakini hakupata cheo hicho. Alafu kuna madai ambayo yaliyotolewa hapa nyuma kwamba eti Abubakar alipata usidiki kupitia aya hii. Usidiki wa Abubakar haukupatikana kupitia aya hii, bali Waislamu wote atakayemwamini Mwenyezi Mungu na mtume na kumfuata yeye ni sidiki. Lakini kwa nini yeye akaitwa Siddiq peke yake? Abubakar Siddiq, Umar al-Faruq, sijui Ali nani, majina yao tofauti tofauti. Bali pale palikuwa na sababu nyingine tofauti na hizi ambazo unazielezea wewe. As-Siddiq imepatikana kutokana na yeye kumwamini Mtume Muhammad katika njia ambayo hakuna mwingine aliyomwamini hivyo. Ndio maana ya usidiki uliopatikana kwa Abubakar As-Siddiq. Sasa aya ya Surat Al-A'raf 36, tena shekhe alikuwa anasema kwamba eti kwa sababu aya inaonyesha Mwenyezi Mungu anamhutubia mtume qul, awaambie wale. Aya haina qul. Aya inasema ya bani Adama, inawahutubia watu bani Adam. Lakini kusema kwamba pana qul hapa, labda hukuiangalia vizuri aya hiyo, hamna qul. Aya inasema katika Surat Al-A'raf ya 36 ya 35 katika msahafu nilionao, Mwenyezi Mungu anasema ya bani Adama, enyi kizazi cha Adam, imma ya atiyannakum rusulun minkum, ima wanaweza kukujilieni mitume kutoka kwa minkum, kutokana na nyinyi, yakusuna alaikum ayati, watakokuwa wanakusomeeni aya zangu mimi. Faman ittaqa, ndo akasema sasa atakayemuogopa Mwenyezi Mungu wa aslaha, na akafanya mema, fala khawfun alaihim, wa huyo mtu ambaye hakuna hofu juu yake, wala hum yahzanuna, wala hapana huzuni kwa mtu huyo. Aya inawahutubia Banu Adam wote. Huwezi ukasema hapa maana Banu Adam hapa ni kutoka kwa umma Muhammad tu, kwa sababu Qur'ani imeteremka hapa. Ni madai dhaifu kabisa hayo, hayana msingi hata kidogo. Kama nilivyokueleza kwamba Qur'ani inazungumzia visa vya watu waliotangulia. Sasa kama hivi ninavyosema ya Musa, Musa yupo katika umma wa Muhammad, alikuwa katika kipindi kilichopita. Unaona hiyo? Ya Firauni, aya inasema hivi, inaelezea kina Firauni walikuwa katika umma wa Muhammad, bali aya inaelezea historia za watu hao waliopita.
Sasa aya hii pia inawahutubia wanadamu, na hii inafanana kama aya nyingine iliyo katika surati al-Baqara. Mwenyezi Mungu ambapo alipowaambia Adam na Hawa pale walipokuwa wanateremka, wa imma yatiyannakum minni huda, ama mwongozo wangu unaweza kukujilieni. Hai aya si kwamba ilikuwa inawaeleza umma Muhammad kwa sababu eti imeteremka katika umma wa Muhammad, hapana, bali ilikuwa inawaelezea, inawajulisha umma wa Muhammad mambo yalikuwa yanatokea kipindi cha nyuma. Imma yatiyannakum minni huda, ima unaweza kukuijilieni kutoka kwangu mimi huda, uongofu. Sasa faman tabia hudaya fala khawfun alaihim wala hum yahzanun, atakayefuata mwongozo wangu atakuwa hapana hofu. Aya nyingine iko katika surati Al-Hajj kama sikosei, kama sio Haji Taha, lakini aya inasema fa imma yatiyannakum minni huda faman tabia hudaya fala yadhillu wala yashqa, atakayefuata mwongozo wangu hawezi kupotea wala hawezi kuwa muovu. Sasa hizi zote ni katika jumla ya aya ambazo zilikuwa zikiwahutubia wanadamu wote kwa ujumla kutoka kipindi cha Adam mpaka hivi tulipo, na ni kweli mitume wamefika. Sasa atakayefuata miongozo wa hao ambao wamefika ndo watakuwa hapana hofu juu lao wala hawatahuzunika. Lakini huwezi ukadai madai hayo kwamba eti hizi aya kwa sababu zimeteremka katika Qur'ani basi zinahusiana tu, unataka kuondosha historia iliyopo ya mitume wote waliopita huko, bali madai hayo sio kweli. Aya nyingine katika Ali Imran 81 katika madai ya Sheikh kwamba ni miongoni mwa aya zinazojulisha utume unaendelea, sio kweli kabisa. Ni miongoni mwa madai ambayo hayana msingi yoyote. Tutaisoma aya hiyo alafu tutaiangalia. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema wa idh akhadha Allahu mithaqa an-nabiyina. Angalia aya ilivyoanza. Kumbuka ewe Muhammad sallallahu alayhi wasallam pale alipochukua Mwenyezi Mungu ahadi ya manabii. Mwenyezi Mungu anachukua ahadi kwa manabii, sio anachukua ahadi kwa watu wote, hapana, kwa wale tu waliowachagua ambao ni manabii watakaofikisha ujumbe wake kwa Mwenyezi kwa duniani. Sasa lama ataitukum min kitabin, pale nitakapokujieni na kitabu, nitakapokupeni kitabu wa hikma na hikma, thumma jaakum rasulun, kisha akakujieni mtume. Huyu mtume anayekuja hapa ni yupi? Tafsiri ya mtume hapa sio mtume huyu kama, kwa sababu wao wenyewe ni mitume. Sasa mtume yupi ambaye tena atawaijilia mitume hawa waliochaguliwa? Lazima tuwe na fikra hapa za kutafsiri aya hii kama inavyoeleweka. Mtume hapa ni Jibril au malaika wale wanaotumisha wahai. Ndivyo inavyosema katika sura nyingine ya Al-Hajj 81. Hebu ngoja niangalie. Inna Allah yastafi, Surat Al-Hajj
Aya ngapi?
81, hebu angalia Al-Hajj
Haji hamna aya. Haji hamna aya 81, ni aya ya 78 ndo mwisho.
78.
88 hapo juu ni aya ya
Sasa
inna Allaha, ngoja nitakwambia, inna Allaha yastafi
itafute aya hii. Sasa aya inasema hapa kwamba baada ya Mwenyezi Mungu kuchukua ahadi kutoka kwa manabii kwamba watafikiwa na mtume. Huyo mtume si mitume hawa ambao wanaokuja, kwa sababu ahadi inachukuliwa
75, aya 75 kwa aya 76, Allahu yastafi min almalaikati rusulan wa min annas.
Aya 75 Surat Al-Hajj 70 ngapi?
75.
Aya 75 ya Surat Al-Hajj, Mwenyezi Mungu anasema Allahu yastafi minal malaikati rusulan, Mwenyezi Mungu anachagua kutoka kwa malaika mitume wa minan nas, na vile vile kutoka kwa watu. Kutoka kwa malaika mitume ni kina nani? Ni wale mitume walikuwa ni wale malaika walikuwa wanateremsha wahi wakiongozwa na Jibril alayhi salatu wassalam. Na kutoka kwa watu ndo hao mitume ambao tulionao. Sasa ahadi hii Mwenyezi Mungu anaichukua kutoka kwa manabii kwamba watafikiwa na mjumbe. Hivi manabii tena wafikiwa na mjumbe yupi? Yaani manabii wao wana mjumbe wao tena kutoka kwa kweli ni kitu ambacho hakiingia akilini. Bali mjumbe ambaye alikuwa anawafikia manabii ni Jibril kuwaletea wahi. Ndio anasema kwamba akija sasa mtume huyo ambaye ni Jibrili na kitabu ambaye anawaletea, rasulun musaddiqun lima makum, anayekusadikisheni yale ambayo mlionayo nyinyi manabii, la tu'minunna bihi, mtaikubali, wala tansurunnahu, na mtamnusuru. Qala aqarartum, ndio Mwenyezi Mungu akawauliza mmakubali hilo? Wa akhadhtum ala dhalikum isri, na mtalichukulia uzito jambo hilo? Qalu aqararna, ndio wakasema tumekubali, mitume hao. Qala fashhadu Shuhudilieni, chukueni ushahidi, wa ana ma'akum minashahidin, na mimi ni pamoja na nyinyi katika wenye kushuhudilia hili. Sasa aya haijulishi kwamba mitume watakuja baadaye, eti hii aya, kwa sababu hii ahadi ilikuwa inachukuliwa kutoka kwa mitume. Kwa hiyo madai ya kwamba hii ni moja kati ya dalili ambazo zinajulisha kwamba mitume wataendelea si kweli. Aya nyingine ambayo Sheikh alikuwa anazungumzia aya hiyo katika surati Ali Imran kwamba Mwenyezi Mungu
Subiri kidogo.
na
Imeisha saa ngapi?
Ngapi? 37 kwa 15 itakuwa 42, dakika kasoro dakika 10, yani alafu nahitimisha au
ngoja kwanza tulia.
Yaani tuendelee kipindi kimoja baada ya hapa, si ndio? Eh? Yaani ukishajibu alafu nijibu alafu naye ajibu. Alafu tunamaliza.
ndio
Sawa? Haina tatizo.
Kuna hiyo aya ya surati Imran, sijui sikumbuki kwa aya hiyo, la liyadhara almu'minina la ama antum alayhi.
aya 100 na
180 itakuwa 179.
179.
Aha. Kwa hiyo tunaendelea.
Nani chapo, sababu sisi ndio tutahitimisha.
Tunaendelea. Haya.
Malizia, angalia bado dakika ngapi hapo.
Na dakika zilizobaki ni ngapi?
Bado dakika 2 3 itaisha na dakika 20, itakayoisha na 21 sasa itaisha na dakika
Tatu tena. Hizi dakika ambazo zimesimama umezihesabu? Hizi zilizosimama hapa.
ni 2.
Aha, basi ongezea hapa. Hii aya ambayo iko katika surati Ali Imran 179 kwamba ni moja kati ya aya zinazojulisha kuendelea kwa utume na kwamba Mwenyezi Mungu amesema ataendeleza utume kwa aya hii, si kweli, kwa sababu aya inasema makana Allahu liyadhara almu'minina ala ma antum alayhi, hakuwa Mwenyezi Mungu ni mwenye kuwaacha waumini katika hali ambayo mlionayo nyinyi, hata yamiza alkhabitha min at-tayyib, mpaka apambanue vitu ambavyo ni vibaya, yani wabovu na wazuri.
Ziongeze
Aya inasema hivyo. Alafu wakasema wama kana Allahu liyutli'akum ala alghaib, jambo lingine tena, na haikuwa kwa Mwenyezi Mungu akuleteeni ghaibu wote nyinyi watu. Unaona hapa, hakuwa Mwenyezi Mungu ni mwenye kuwaletea wanadamu wote ghaibu au anawaletea baadhi ya ghaibu. Hakuwa Mwenyezi Mungu ni mwenye kufanya hivyo, isipokuwa walakinna Allaha, isipokuwa Mwenyezi Mungu yajtabi min rusulihi man yasha, anachagua mitume wake kuwapa hiyo ghaibu anaowataka. Sio utume kwamba utaendelea hapa, kuna dalili za utume hapa. Sasa faaminu billahi wa rusulihi, muaminini Mwenyezi Mungu na mitume wake na ghaibu waliopewa. Wa in tu'minu wa tattaqu falakum ajrun adhim, na ikiwa mtaamini na mkamcha Mwenyezi Mungu mtakuwa na malipo makubwa kabisa. Hamna dalili za utume hapa, bali hii ghaib ambaye ndio Mwenyezi Mungu anasema kwamba hawezi kuwapa wanadamu wote, bali anachagua kuwapa ghaibu katika mitume wake hawa ambao wameshawapa, na mwingine Mtume Muhammad ambaye alikuwa ndio wa mwisho. Tayari hii kama sura nyingine, kama aya nyingine katika suratul Jinn kwamba alimul ghaibi la yudhhiruhu ala ahadi min illa man irtadha min ar-rasul, min rasulin, isipokuwa yule anayemridhia katika mtume.
Nafasi.
Sasa sio wote. Sasa aya inajulisha kupewa ghaibu, sio kuendelea kwa utume. Shekhe,
Okay,
dakika bado.
Bado.
Aha. Na hadithi alizozileta kwamba kuna maneno ya Ibn al-Arab, kuna hadithi ya Aisha. Kwa kweli baada ya hadithi mutawatir hizi, hadithi ipi ya Aisha? Wakati zote pia tulikuwa tunapokea kutoka kwa Aisha hapa, Mtume anasema kwamba hakuna utume baada yake. Kitabu kilichosoma pale kuna hadithi eti zimetoka kwa Aisha. Kwanza kitabu chenyewe hatujaona hicho cha Ibn al-Arab, bado tuna wasiwasi mpaka tushuhudie kitabu chenyewe. Mimi nimeleta tafsiri Ibn Kathir na hadithi chungu mzima hapa. Moja kati ya hadithi imepokelewa kutoka kwa Mama Aisha. Sasa hii la taqulu la nabiyya ba'di, hii kwa kweli hatuithibitishi. Unaona hiyo? Wabitali jambo lingine ni kwamba hii hadithi ya kwamba ya Ibrahim, hadithi ya Ibrahima kwamba Mtume alisema kwamba lau asha Ibrahima lakana nabiyan, hadithi hiyo ni dhaifu kabisa, wala haina kichwa wala miguu. Hiyo hadithi haiwezi ikapingana na hadithi mutawatir tulizoleta hapa. Mtume anasema illa almubashirati, hakuna unabii wala utume isipokuwa mubashirati. Siangevua pia na unabii uwepo hapo.
Na hii tafsiri ya kwamba si unabii huu wa sheria ndio utazima, nani kaleta tafsiri hiyo? Hii tafsiri nani kaleta kwamba huu utume wa sheria ndio umekufa, kwa hiyo utume huu, hii tafsiri imetoka wapi? Unaona hiyo? Na kule kuja kwa Ibn Maryam vile vile hakujulishi kwamba kwa sababu moja kati ya ile matofali ilikuwa bado Ibn Maryam ni moja kati ya lile jengo, kwa hiyo akija baadaye hawezi kuongeza tofali lingine. Wabillahi tawfik, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Asante sana ustadhi. Ustadhi amejitahidi kujaribu kupotosha maana za Qur'ani tukufu ili ziende kinyume sawa na itikadi yake. Kwa mfano sura Nisa ya 70, yeye ameweka msingi wake wa tafsiri ile kwamba hivi ni vyeo ambavyo atakavyovipata peponi, sio hapa duniani, na akatoa sababu nuzul. Hiyo sababu nuzul ni hadithi za watu ambazo hatuna ulazima kuzifuata. Kama hivi nimemtolea hadithi, yeye amekataa, sema hizo hadithi dhaifu. Wakati wanazuoni kadhaa wanamshangaa Imam Nawawi kwa kuisema hii hadithi la Aisha Ibrahim kuwa ni dhaifu na kadhalika. Hii ndio tatizo la hadithi ya hii mizani walioiweka wanazuoni. Mtu akiona hadithi inamgonga, basi anakuwa ni mwepesi sana wa kutupa, maadamu inagongana na itikadi yake na kuikataa. Lakini aya haijasema popote kwamba hivi vyeo watavipata peponi. Hakuna neno peponi wala siku ya kiyama katika aya ile. Waman yutillaha war rasula fa ulaika ma alladhina an'ama Allahu alayhim minan nabiyyin wasiddiqin washuhada'i wasalihin wa hasuna ulaika rafika. Halafu pili, vyeo huwa vinapatikana peponi, unabii huwa unapatikana peponi, usidiki huwa unapatikana peponi, ushahidi huwa unapatikana peponi, uswali huwa unapatikana peponi. Sasa hizi ni juhudi za kuficha ukweli ili watu wasiuone ukweli. Vyeo vyote hivi ni vyeo ambavyo huwa vinapatikana hapa hapa duniani. Kwa hiyo kwa kumtii Mwenyezi Mungu na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hawa watavipata vyeo hivi hapa hapa duniani, sio peponi. Hakuna sehemu yote tunasema peponi. Na kusema kwamba hii aya haisemi kwamba Abubakar alipata usudiki kwa sababu ya kuifuata aya hii. Wapi nasema hivyo? Aya inaeleza wazi, waman yuti llaha, wenye kumtii Mwenyezi Mungu, wa rasula, na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, faulaika, basi hao, malladhina anama Allahu alaihim minan nabiyyin wasiddiqin washuhada wasalihin. Na Mwenyezi Mungu ameeleza ma hapo kwa maana ya min, ndio maana akasema minan nabiyyin, hakusema ma'an nabiyyin, kwa sababu ni kwamba hao watakuwa pamoja kwa maana kuwa miongoni, kama vile tunavyoomba watawafana ma'al abrar, utufishe pamoja na watu wema. Haina maana kwamba watu wema wakifa na sisi twende tufe, mtu akigonga gari na sisi twende kugonga gari. Hapana, mradi wake ni kwamba sisi tufe katika hali kwamba tuwe miongoni mwa watu wema. Ndio maana Mwenyezi Mungu katumia hekima sana ya kueleza wazi haya. Alafu tizama, mimi nitakwenda zaidi kwenye hizi aya zake. Anasema hii imma yatiannakum rusulun minkum, hii haina qul, imeanza ya bani Adam. Hakunisikiliza vizuri, sijui alikuwa akiandika akifanya nini. Mimi nimemwambia aya hii, rudi aya mbili tu nyuma, unakuta inaanza na kul, na kul ni habari ambayo anaambiwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sema. Sasa kama inasema ya bani Adam, Mtume anasema ya bani Adam, enyi wanadamu, ukasema oh, mradi wake si wanadamu sisi tu, bali ni wanadamu kuanzia mwanzo kule mpaka siku ya kiyama, mpaka sisi. Okay, hata ikiwa hivyo, kama sisi tunaambiwa imma yatiyannakum rusulun minkum, watatufikia mitume. Sasa utasemaje hawaji mitume? Aya imeteremshiwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, anawaambia awaambie wanadamu, sio waliokufa kabla yake, bali wanadamu ambao ametumwa kwao yeye. Sasa kusema kwamba hii inawahusu, hii ndio juhudi ambazo zinafanywa. Qur'ani inaeleza jambo wazi, alafu unapindisha lile jambo kutaka kuirudisha kule nyuma, alafu unasema tukifuata Qur'ani hatutopotea, wakati Qur'ani imeshaiacha. Qur'ani inaeleza jambo hili, nyinyi mnakwenda kinyume, alafu unasema utakosa kupotea. Namna gani hujapotea wakati umeshapotea? Ndio maana Mwenyezi Mungu amemleta mtume kuja kutoa katika hii njia ya upotevu. Akatoa aya mfano minni hudan, ile imma yatiannakum minni hudan faman tabia hudaya. Ile aya ukitizama nyuma ilikuwa inaelezwa kabisa kwamba habari za watu wa Adam kule zinaelezwa. Hii aya haijaeleza hapa habari za watu wa Adam.
Nyuma inaanza na neno qul, aya mbili nyuma anda qul, na maana Mtume Muhammad anaambiwa aeleze wanadamu. Wanadamu gani? Sio wanadamu wale wa watu wa Adam. Hao ni wanadamu ambao yeye ametumwa kwako. Sasa ukitaka kuirudisha hii nyuma eti kwa kutumia hii aya ya sura Bakara, huwe ndio juhudi za upotofu, za kupotosha watu ule ukweli wa mambo ambayo unaeleza huko. Haya, turudi kwenye sura Al-Imran ya 82. Mwenyezi Mungu alishika ahadi na manabii. Wa idha akhadha Allahu mithaqa an-nabiyyin lama ataitukum min kitabin wa hikma thumma ja'akum rasulun musaddiqun lima ma'akum la tu'minuna bihi wa la tansurunahu. Mwenyezi Mungu alishika ahadi na manabii kwamba akishaleta kitabu na hekima, kisha awafikieni mtume msadikishaji wale walio pamoja nanyi. Anasema mtume hapa si mtume bali si mtume mwanadamu bali ni mtume malaika Jibril. Hebu titizame mbele inasemaje? La tu'minunna bihi, ni muamini. Yaani mitume wanaambiwa muamini Jibril. Yaani kuna uwezekano wa mtume kutomwamini Jibril. Halafu mbele anasema wala tansurunnahu, na mumsaidie. Jibril asaidiwe namna gani kama si juhudi za kutaka kuficha ukweli? Yaani mitume wamsaidieje Jibril? Jibril ana malaika Mwenyezi Mungu, anahitaji msaada wa mtume. Na hiyo aya aliyoitoa Allahu yastafi minal malaikati rusulan, haishishii hapo minal malaikati wa minan nas, ndio inamalizia. Mwenyezi Mungu atachagua kati ya mitume, kati ya malaika mitume na kati ya watu. Ni kwamba hii aya inaeleza kwamba kati ya watu pia watapatikana mitume. Yastafi ni fi'il mudhari, habari za wakati ujao zinazoelezwa hapa. Kati ya malaika watapatikana mitume. Mitume kazi yao ni kuja kuleta ujumbe wa Mwenyezi Mungu. Wao hawahitaji msaada kutoka kwa nani hii? Kwa wanadamu. Sasa hii ni juhudi kubwa kabisa ya kuficha ukweli. Kinachoelezwa pale ni kwamba mitume hawa walishika ahadi kwa niaba ya watu wao kwamba kishaletwa kitabu na hekima. Alafu pointi nyingine lazima uelewe hapa, inasema lama ataitukum min kitabu, ni kisha wapeni kitabu na hekima. Yani kitabu kimeshapewa hicho hapo, ndipo atakuja mtume msadikishaji. Qur'ani ni kitabu na hekima ambapo tulipewa kupitia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Thumma, hatua inayofuata hapa, jaakum rasul. Je, unataka kutueleza kwamba malaika Jibril atakuja baada ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Kama akija malaika Jibril baada ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, malaika Jibril huwa anawajia nani? Huwa anawajia mitume wa Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo inathibitisha wazi kabisa hata hiyo pointi yako kwamba mitume watapatikana, kwa sababu malaika Jibril ni mtume ambaye huwa anakuja, ni malaika ambaye huwa anawajia mitume wa Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo kama umekiri kwamba hii aya inasema kwamba ni malaika Jibril ndio atakayekuja, malaika Jibril huwa haji kucheza nini sindimba, huwa anakuja kuleta ujumbe kwa mitume wa Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo point umetoa, nashukuru sana, inatuthibitishia wazi kabisa kwamba mitume wataendelea, sababu malaika Jibril atakuja. Atakuja wakati gani? Lama ataitukum min kitabu, ni kisha wapeni kitabu na hekima. Yani kitabu na hekima kikisha kamilika, thumma nini? Hatua inayofuata jaakum rasul, atawafikieni mtume. Yani kitabu cha Mwenyezi Mungu kishakamilika, atakuja mtume msadikishaji wale walio pamoja naye. Na malaika Jibril ndio anasema atakayekuja. Hii ni uthibitisho wazi kabisa malaika Jibril ni malaika ambaye huwa anatumwa na Mwenyezi Mungu kwa ajili ya manabii. Kwa hiyo hizo ni juhudi za kutaka kupotosha, lakini kwa sababu Qur'ani Mwenyezi Mungu ametia kufuli, kupotoshaji hamna nafasi kabisa. Utakuta kwamba chochote utakaotoa itakukwamisha tu. Haya, akatoa sura Al-Imran aya 180. Anasema hao sio mitume wajao, bali hao ni watu tu watakaoleta ghaib. Ma kana Allahu liyadhara almu'minina ala ma antum alayhi hatta yamiza alkhabitha min at-tayyib. Yani Mwenyezi Mungu sio wenye kuacha waaminio katika hali mlionayo mpaka mipambano waovu kati ya wema. Ma kana Allahu liyutliakum ala alghaib. Anasema Mwenyezi Mungu sio mwenye kufunulia ni mambo ya ghaib. Kwa hiyo amesema si mitume atakayekuja hapo. Lakini anasahau hapa amemalizia nini maskini ya Mungu. Ukipinga haki unakuwa unawekwa ukuu wingu mbele yako. Anasema walakinna Allah yajtabi min rusuli man yasha. Atachagua kati ya mitume yake amtakayo, ni fi'il mudhari, kwa sababu aya imeanza ma kana Allahu liyadhara almu'minina ala ma antum. Antum hii ni mkhatib, ni sisi ambao tunaambiwa waamini tumemkubali Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hata tuacha sisi, antum inaonyesha kwamba ni sisi tunaoambiwa Waislamu ambao tumemkubali Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tumemwamini Mtume Muhammad katika hali tulionayo, mpaka atapambanua wema kati ya waovu. Atapambanua namna gani? Hatomfunulia kila mtu mtume, bali hatomfunulia kila mtu mambo ya ghaibu, bali atamchagua kati ya mitume wake amtakaye, na ndio atakayemfunulia mambo ya ghaibu. Mitume sifa yao huwa anapata ghaibu za wingi kutoka kwa Mwenyezi Mungu, na hii inathibitishwa na sura Jin Alimul ghaib fala yudhhiru ala ghaibihi ahadan illa man irtada min rasul. Yeye ndo mwenye elimu ya ghaibu Mwenyezi Mungu, na huwa amdhihirishie ghaibu zake kwa wingi isipokuwa yule aliyemridhia kati ya mitume. Kwa hiyo hapa tunaambiwa sisi waaminio wema na waovu tutapambanuliwa namna gani? Sio kwamba Mwenyezi Mungu atamfunulia kila mmoja wetu ghaibu kumwambia wao wema wewe, hapana. Mwenyezi Mungu atachagua kati ya mitume wake ambaye atamfunulia mambo ya ghaibu. Alafu mwishoni anamalizia faaminu billahi wa rusuli, basi muaminini Mwenyezi Mungu na mitume wake. Bana, Wa in tu'minu, na kama mtaamini, watattaku, na mtaogopa, falakum ajrun adhim, mtakuwa na ujira uliokubwa. Ni nani mitume gani ambao tunatakiwa tuamini? Wale mitume waliopita au ni mitume ambao watakayekuja kupambanua wema na waovu kati yetu sisi, ambapo Mwenyezi Mungu anasema yajtabi. Yajtabi ni fil mudhari, na fil mudhari mradi wake inaleta habari ya wakati wa sasa na wakati ujao. Wakati aya hii inateremka, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa tayari kishapewa utume. Kwa hiyo hapa inaonyesha ni mitume wengine watakayekuja baada ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuja kutupambanua. Wakati wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam Waislamu wote walikuwa wako katika umma mmoja, hakuna makundi, hakuna mtafaruku. Lakini hii ni habari inaeleza kwamba khubth utaingia katika waaminio na matokeo yake makundi mengi yatadhihiri. Ndio pale aliposema makundi 73 yatatokea, kundi moja tu ndio litakayokuwa la peponi. Hilo kundi moja ni lipi? Wakati wana wa Israeli walipogawanyika katika makundi 72, ni kundi lipi ambalo lilikuwa la peponi? Ni lile lililoanzishwa na masihi wao Isa bin Maryam. Hayo mengine yote yakawa motoni. Vivyo hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam alipotueleza makundi 73 yatagawanyika, moja itakayokuwa la peponi ni lile kundi ambalo litaanzishwa na masihi aliyeahidiwa Isa bin Maryam, wa mfano atakayetokana na Waislamu, na ndiye Ahmad alayhi salatu wasallam akiwa ni nabii wa Mwenyezi Mungu. Hakuja kuleta kitu kipya, amekuja kufanya kazi kama aliyofanya Isa bin Maryam, kazi ya kuwarudisha Waislamu katika mafundisho asili ya Qur'ani tukufu baada ya kuacha hizi itikadi. Ni itikadi ambazo ni juhudi za kupinga kabisa Qur'an. Qur'ani inasema atafika mitume, anasema hapana, huyo ni Jibril. Sasa Jibril si mtume ambaye anayetumwa kwa mitume wa Mwenyezi Mungu. Kama wakiri kwamba Jibril atakuja, basi hiyo mradi wake kabisa kwa maneno. Alafu akasema la taquluhu, anasema hii tafsiri ya utume wa sheria imetoka wapi? Utume wa sheria ni ule utume wa kuleta kitabu, imetoka ndani ya Qur'ani. Qur'ani inasema walakad ataina Musa alkitaba wakafaina min ba'di birrusul, tulimpa Musa kitabu na tukafuatisha mitume baada yake. Hawa mitume waliokuja baada ya Musa hawakuleta chochote kipya, bali walikuja kufundisha kile kile alichofundisha Nabii Musa. Kwa hiyo Musa alileta utume wa sheria, fanya hichi, acha hichi. Hawa mitume waliokuja baada ya Musa hawakuleta sheria, walikuja kufuata kufundisha sheria ile ile ya Musa. Sura Al-Maida pia 45 yatia nguvu pointi hii. Mwenyezi Mungu anasema hivi. Sura Al-Maida sura 5:45. Sura 5:45 Mwenyezi Mungu anasema inna anzalna taurata fiha hudan wa nur yahkumu biha an-nabiyuna alladhina aslamu lilladhina hadu, hakika tuliteremsha Taurati yenye mwongozo na nuru, ambayo kwayo hiyo Taurati ambayo ilikuwa ni kitabu cha sheria cha wana wa Israeli, manabii waliojisalimisha kwa Mwenyezi Mungu waliwahukumu Mayahudi, kwamba walipatikana Mayahudi kwa kutumia Taurati ile ile. Manabii wa Mwenyezi Mungu wakawahukumu Mayahudi. Kwa hiyo hapa tunapata Qur'ani ndio inatueleza habari hii kwamba wako mitume ambao hawakuleta sheria, ni mitume ambao walikuja kuhukumu kwa sheria ambayo ilitumwa kupita kwa nabii. Hii sura Al-Maida 45 inatueleza hivi kwamba mitume hawa walikuja kuwarudisha, kuwafundisha wana wa Israeli mwongozo na nuru wa Taurati, za sheria za Taurati. Kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam baada yake mitume hao wanaosema imma yatiyannakum rusulun minkum, watakufikieni mitume kutoka miongoni mwenu. Haisemi kwamba wataleta kitabu au wataleta sheria, hapana, inasema yakusuna alaikum ayati, watawaelezeni aya zangu. Yani mitume watakayekuja baada ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam, aya inasema watawaelezeni aya zangu. Na hii si kweli kusema kwamba hao ni mitume waliokuja kabla Allah sema eti kwa sababu hii ni habari wanaambiwa wanadamu wote. Haya, ustadhi amesema hii ni habari wanaambiwa wanadamu wote. Tukubali kwamba hii ni habari wanaambiwa wanadamu wote, na sisi pia ni wanadamu, na sisi pia tunaambiwa hivyo.
Tunaambiwaje? Imma yatiyannakum rusulun minkum yakusuna alaikum ayati. Sasa utasemaje sisi hatupati mitume wakati unakiri kwamba hii habari ya Bani Adam ni wanadamu wote kuanzia Adam mpaka na sisi? Afadhali ungesema kwamba hii ni habari ni ya wanadamu tu kuanzia Adam mpaka Muhammad. Watu wa Muhammad wahusiani na habari hii. Hapo ungeweza kusema hakuna mtume atakayekuja baada ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini kama unakiri kwamba ni wanadamu wote kuanzia Adam mpaka huku nani hii, basi ni lazima kwamba na sisi tumo.
Tunajibu hoja zake huyo jamaa. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalam. Ama baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ni matumaini yetu kuwa tunalifanya linahitajikana tuweze kulifahamu kwa undani na kwa upeo unaohitajikana kilugha, hata kifalsafa, hata kiakili. Suala linalozungumziwa hapa ni kama ilivyotangulia kwamba ni habari za kuhusu suala la kuendelea kwa utume, na zimezungumzwa aya nyingi na mbalimbali kuhusiana na hili suala. Tumeona ndugu yetu amezidi kujitahidi katika suala la kutaka kuthibitisha kwamba utume bado unaendelea, na kwa upande mwingine wakasema kwamba utume hauendelei kutokana na dalili ambazo ziko wazi katiiyan, zisizohitaji hata mtu kwenda kokote kwamba aende akathibitishe. Kwa hayo ni kutokana na aya ambazo wao walizozitoa za kutaka kuthibitisha baadhi ya vitu. Katika aya hizo hizo walizozitumia tutaangalia, je, ziko katika mlolongo waliokusudia, na kama itakuwa ni kweli tutaangalia ziko katika ukweli wa aina gani. Tukianzia mathalan na aya alokuwa anaanza kujitahidi katika aya ya 179 ya suratu Al-Imran, kwa aya kwao ni aya 180. Kipengele ambacho anachojitahidi ndugu yetu kukitetea ni kwamba Allahu yajitabi min rusulihi man yasha. Neno rasul ni neno la Kiarabu, na katika lugha ya Kiswahili inavyofahamika rasul ni maana ya mjumbe. Sasa mjumbe ni mtu ambaye amepewa ujumbe na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuufikisha kwa waja wake. Licha ya kuwa kama wataamua kuitumia kwa maana ya majazi ya fumbo kwamba hapa iwe ni mtume, lakini rasul kwa maana ya rasul katika asili yake ni mjumbe. Ndio maana pia hata na Mtume Muhammad, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndani ya Qur'ani, haya nimesahau, akimwambia mtume waambie wale makafiri kwamba Allahu ya'lam haithu yaj'al risalata, Mwenyezi Mungu anafahamu ni wapi anapoweka ujumbe wake ili ufikishwe kwa watu. Sasa katika suala kama hili ni kwamba akijifanya kuitetea aya hii kwa kutumia asili ya neno rasul, basi huyu Mirza Ghulam hatoingia, kwa maana ya kwamba kama itakuwa neno rasul ni Mwenyezi Mungu anachagua wajumbe wake. Sasa Mirza Ghulam Ahmad si mjumbe wa Mungu, lakini tukisema kwamba irudi katika maana ya kuwa ni nabii, bado tutarudi katika kuiangalia huo unabii unaotaka kudaiwa utakuwa katika unabii wa aina gani. Hichi ni kipengele cha kwanza. Ama pia ukiangalia aya yenyewe jinsi ilivyokuja, faaminu billahi wa rusulihi, chini pia Mwenyezi Mungu anasema basi muaminini Mwenyezi Mungu na wajumbe wake. Au ije kwa maana ya mitume, ni kwamba hapa tayari wameshaingia ni wale watu waliopewa ujumbe na Mwenyezi Mungu. Sasa kama mtu alipewa ujumbe na Mwenyezi Mungu ili apate kuuleta huku, ni kwamba tunahitajikana na ni lazima, sio ombi, ni wajibu kumwamini. Sasa tukichukulia maana asili ya neno rasul, basi huyu ndugu yenu hatoingia katika kipengele hichi. Ndo Mungu huku pia mwishoni akamalizia kwa kusema wa in tu'minu, na kama mtakuwa ninyi ni wenye kuamini, watataku, na mkamwogopa Mwenyezi Mungu, falakum ajrun adhim, nyinyi mtakuwa mna ujira ambao ni mkubwa. Sasa kusema eti kipengele hichi kitumike kwa maana ya kumdaia utume huyo ndugu yao, kwa kweli hakina ushahidi wala uthibitisho wa aina yoyote. Hiyo ni aya ya kwanza. Ama aya nyingine iliyotumika kiri itakuwa ni aya ya mia ngapi? Itakuwa ni aya ya amani kidogo, Aya nafikiri itakuwa ni sura ya 7,
36.
ni 36 A'raf, ndio bwana. Katika suala la kuizungumzia aya 36 A'raf kwa upande wao kwamba hapa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa aya ilivyotangulia kweli mtume alikuwa akiambiwa aseme kuwaambia watu yale yaliyoharamishwa ni Mwenyezi Mungu, lakini si kwamba eti huku chini ameambiwa kwamba aseme kwamba huyu atakuwa ni mtume. Hilo hakuambiwa aliseme hivyo. Sasa Mungu hapa anasema ya bani Adam imma yaatiyannakum rusulun minkum, pindi watakapokujieni ninyi wajumbe wa Mwenyezi Mungu miongoni mwenu. Narudi katika suala la kulizungumzia neno rasul katika asili yake. Sasa Mirza Ghulam si rasul, ataaminiwa vipi? Au watu watamfuata vipi muda wa kuwa kwamba mtu huyu hayuko katika kipengele hicho? Tena yakusuna alaikum ayati, hawa wanakuwa ni wenye kukuelezeni aya zangu. Au kama itakuwa ni nabii, kwamba nabii huyu kwamba tunahitajikana eti sisi tuwe ni mwenye kumwamini, ni kipengele kipi kinachothibitisha kwamba lazima aje nabii? Muda wa kuwa vipengele vya kuja nabii vinajulikana, viko vitatu au vinne. Miongoni mwavyo ni kama itakapokuwa ujumbe wa nabii huyo haukukamilika au ujumbe huo haukueleweka, basi lazima atumwe nabii wa aina yote kuja kufahamisha ule ujumbe. Lakini ujumbe wa Mtume Muhammad uko wazi na hakuna yote unaofichikana kwake. Sasa huyu amekuja kuchukua eti utume kwa maana kukamilisha utume wa Mtume Muhammad, au amekuja kwa maana ya kuja kuzungumzia suala fulani kwamba ujumbe huu labda Mtume Muhammad alitumwa katika taifa fulani, hivyo mimi nimekuja kuendelezesha kitu kama hicho. Lakini hili kwamba bado linaendelea kupingwa na Qur'ani kwamba huyu Mtume Muhammad katumwa kwa watu wote, hivyo haihitajikani aje mtu aina yoyote nyuma yake kwa maana ya cheo cha urasul wala kwa maana ya cheo cha unabii. Hizi ni aya mbili tu nilizoona kwamba nizirejee katika hali ya kiharaka haraka. Ama katika kipengele kingine cha mwisho ni kile kipengele wanachokizungumzia wao kuhusiana na suala la aya iliyoko kwenye suratu, itakuwa ni Suratul Mu'min au Suratu Ghafir, kipengele kama hicho. Fikiri itakuwa ni aya ya 70 na ngapi? Itakuwa ni aya 70. Samani kidogo niangalie kwamba hii aya 30 ni aya ya 35 ambayo wao wanaitumia sana, kwamba ila kwa katika msahafu ni aya 34, kwa kwao ni 35. Hapa Mwenyezi Mungu anatueleza historia kitu fulani kuhusiana na kisa cha wana Israeli. Anasema walaqad ja'akum Yusuf min qabl bilbayinati, ni kwamba Mayahudi au wana Israeli kipindi hicho walikuwa wao wakiamini hatoletwa tena mtume. Sasa hizi ni habari Mwenyezi Mungu anatueleza. Sasa kama ni suala linalohusiana na wana wa Israeli, litaingizwa vipi katika suala la Uislamu kwamba eti na aya hii iwe ni amun, kwamba inaenea katika kila sehemu, kwamba eti kipengele hichi kichukuliwe kwamba kutokana na wale walivyokuwa wako katika hali kama hiyo, basi ni kwamba eti na watu wa aina hii watakuwa katika hali ya kuamini kwamba mtume yeyote hatoletwa, kwa sababu imani kama hii au itikadi kama hii ilikuwepo hapo mwanzo, kwa Mwenyezi Mungu akaamua kuiondosha kwa kule kumleta Nabiullahi Yusuf. Lakini tukiangalia suala la Mwenyezi Mungu kuamua kuleta kipengele hicho cha kumleta Nabiullahi Yusuf, ni kipengele ambacho Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekifafanua zaidi kwa kule kumwambia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, kwa hakika tulituma mitume kabla yako, minhum, miongoni mwa hao waliotumwa tumekueleza habari zao, na katika hao miongoni mwao hatukukueleza habari zao. Sasa ni kwamba hapa kinachozungumziwa ni habari za watu waliopita, na kama ingalikuwa Mwenyezi Mungu anataka kuzungumzia kipengele kingine kwamba na miongoni mwao katika mitume tutakaowatuma hatujakueleza habari zake, Mungu angefafanua, sababu Qur'ani iko wazi. Sasa hapa ni kwamba anaelezwa kwamba ni nani waliotangulia na ameelezwa hao kwa sababu zipi, na bahati nzuri pia na ninyi mkajitahidi kutoa maelezo katika aya hiyo kwa kusema kwamba Mungu baada ya kuwatuma mitume hawa ni au sababu ya kueleza vitu kama hivi ni kwa ajili ya kupata mafundisho mbalimbali ambayo yameelezwa kutokana na kaumu hizo zilizotangulia. Aya hii nafikiri labda Iko nafikiri katika hii Suratu Ghafir aya ni ya 78, lakini kwa wao imekuwa ni aya 79. Anasema na wengine hatukukusimulia katika maelezo. Anasema kwa hakika Qur'an si kitabu cha tarehe au historia ya kuwa kilazimike kutaja habari za manabii wote waliopita duniani. Kimechagua baadhi ya manabii wasiopungua 25 kwa ajili ya kueleza mifano na kutoa mafundisho mbalimbali. Sasa aya hii pia nayo ni aya inatumika kwa ajili ya kudaia utume na wala haina msingi wa aina yoyote. Hapa Mungu anachoeleza ni habari za vitu ambavyo vilivyopita. Kutokana na jambo hili tutahitimisha kwa kusema kwamba aya ya ile tu anaosema kwamba hawana aya nyingine yoyote ya kudai ya utume isipokuwa ni ile ya khataman nabiyin iliyoko kwamba ni aya 40 katika Suratul Ahzab, ya kwa wao ni aya 41. Wakajitahidi kusema kwamba aya hii haithibitishi kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwamba ni mtume wa mwisho. Wakajitahidi kuleta tafsiri kwamba Muhammad hapa atakuwa ni muhuri wa manabii. Ukijaribu kusoma hapa chini katika maelezo yao, aya hii imeteremka wakati kisa fulani kilichoelezwa hapa kimekuja baada ya aya kuwa tayari imekwisha teremshwa. Swala la muhuri kwamba mtume alikuwa anahitajikana kutuma barua kwa wafalme mbalimbali, kwa hiyo ikawa wafalme wale hawawezi wakapokea barua zile isipokuwa lazima ziwe na muhuri. Sasa ikiambiwa kwamba yeye Muhammad muhuri, kwamba ite ni muhuri katika aya hii, muda kuwa muhuri aliokuja kuutengeneza umekuja kabla, ni vitu viwili tofauti ambavyo haviwezi kukubalika kutokana na aya jinsi ilivyo, na wala pia havikubaliani kiakili, wala pia hata sijui niseme katika hali ya kiaina gani, haviwezi vikakubalika. Ama kutaka eti kusema eti labda mathalan atakuwa yeye ndo muhuri wa manabii, tukichukulia kwa maana kama hiyo, basi si kwamba eti atakuwa ni muhuri ule wa kugonga mahali kwamba yeye awe ndo muhuri wa kuonyesha kwamba kila atakayekuja lazima atakuja kupatia utume katika mgongo wangu, kama alivyojieleza huyu mtume wao katika kitabu kinachoitwa Haqiqatul Wahi, kwamba eti Muhammad yeye mwenyewe ndo watu watakaokuwa ni wenye kumwamini watapatia utume kupitia kwa huyo mtume Muhammad. Haya ni maneno ambayo kwa kweli kwa mtu mwenye akili timamu hayawezi yakakubalika wala yakaweza kuingia katika akili kutaka kuthibitisha vitu kama hivi. Bali neno muhuri kama linavyojulikana lina maana zaidi ya hiyo muhuri, na maana ya mwisho lina maana ya pete, nazo pia zimeelezwa. Sasa tukisema kwamba neno hili litumike hapa kwa maana ya mwisho, litakubalika kwa kule kuzichukua pia hata hadithi au kuchukua pia hata aya za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambazo zimeeleza vitu kama hivi. Miongoni mwazo ni hizo aya ambazo wao walizozitumia wao katika suala la kutaka kuthibitisha kwamba Mungu mweleza mtume kwamba tumekupa habari za mitume wa kabla yako, halijada neno la kuonyesha kwamba na mitume wa baada yako hatuja kueleza habari, au watakaokuja baada yako watakuja kuzipata habari za kuhusiana na mitume hao. Na wala hakuna sehemu yoyote ambayo Mtume Muhammad alisema kwamba atakuja mtume nyuma yangu. Maneno kama hayo hakuna, wala ndani ya Qur'an Mwenyezi Mungu hakulithibitisha hilo kwamba eti atakuja mtume wa aina yoyote. Ni mamoja, au amepewa ujumbe au hakupewa ujumbe, Mungu hakulithibitisha hilo ndani ya Qur'an. Ama kuhusiana na suala la hadithi mbalimbali ambazo zimeelezwa, kwa kuchukua tu kwa ufupi neno baad. Neno baada lilivyokuja katika taratibu za kisheria, ni kweli wanavyotaka kupotosha, wanataka kuweka maneno haya katika mlolongo ambao sio wenye kukubalika, kwamba eti neno baada halina maana ya baada umilele. Sasa kwa kweli maneno haya ukijaribu kuiangalia pia hata ndani ya Qur'an hayawezi yakakubaliana. Mfano ukiangalia neno ba'd katika suratu Al-A'raf aya sura ya 7 aya 185 kwa wakao ni aya 186, au sura ya 45 aya ya 6 au aya ya 7 kwa kitabu chao, na sura ya 77 aya ya 50 au yakao ni aya 51, na sura ya 46 aya 30 kwa yakao ni aya 31. Utakuta hapa kwamba maneno Mwenyezi Mungu aliyoyaeleza ni kuonyesha kwamba ni maneno gani mtakayoyaamini baada ya maneno ya Mwenyezi Mungu. Sawa eh? Sasa ikiwa kwamba hakuna kitu kingine chochote cha kuaminiwa baada ya maneno ya Mwenyezi Mungu, hivi je tuseme kwamba nyuma yatakuja maneno mengine sisi tunahitajikana kuyaamini ambayo yana ukweli na mafundisho yenye kuhitajikana sisi kuweza kuyafata tofauti na Mwenyezi Mungu? Na pia hata kama itakuwa kwamba atataka labda kulithibitisha hilo, kweli yapo yapi?
Ni yale ambayo atakayokuwa Mwenyezi Mungu ameyakubali na kuyaridhia. Hivyo hakuna maneno mengine baada ya maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala watu wanaohitajikana kuiamini na kusema labda waweze kuyafuata. Na kwa hilo pia litakuwa ni lenye kuweza kufafanua hadithi za Mtume anaposema la nabiyya ba'di, ni kwamba hakuna mtume atakayekuwa labda baada yangu mimi, ni mamoja awe ni Musailama au awe ni Mirza Ghulam, kwamba baada yake katika kipindi hicho hicho, au hata kama atakuwa ni mwenye kuondoka, hakuna mwingine yeyote atakayekuja kusema kwamba eti yeye atakuja kudai utume katika suala kama hilo. Naomba tumalizie kwa kusema kwamba hadithi alizotaka ndugu yetu kuzitoa katika Durrul Manthur, kitabu hicho alichokitaja cha Imamu Suyuti, kwamba eti Bibi Aisha alisema kwamba msiseme la nabiyya ba'di, bali kwa sababu atakuja nabii mwingine. Ukimwangalia pia Imam Suyuti pia ameelezea hadithi hiyo na kuifafanua katika ukurasa huo huo kwamba neno hili lilivyokusudiwa hapa si kwa maana ya watu kutaka kumdaia utume mtu mwingine. Hilo Bibi Aisha hakukusudia hivyo kama nyinyi mnavyotaka kutuletea hiyo tafsiri. Na pia hadithi hiyo pia mlosema pia nyingine imetolewa katika Sunan Ibn Majah. Ya Ibn Majah mwenyewe, hata kama mtasema nawe kwamba amekuja kukanyagwa na watu wengine, lakini Ibn Majah mwenyewe katika kipengele hicho hicho na katika ukurasa huo huo na juzu hiyo hiyo chini ameeleza kwa kusema hii hadithi ni batil na ni dhaifu, haina mashiko ya aina yoyote. Sasa kama nyinyi mnasema tumetaka kuegemea katika hadithi ambazo ni dhaifu, imekuwa vipi nyinyi mkaweza kutegemea katika hadithi dhaifu, mtake kuja kutolea istidlal katika vitu ambavyo havina ushahidi wa aina yoyote katika kitabu hicho hicho? Si suala la kusoma kipengele na kuacha vipengele vingine katika suala la kutaka kuwaweka watu katika suala ambalo litakuwa halina msingi wa aina yoyote katika masala kama hayo. Kwa ufupi huu ningependa tuishie tu hapa. Mengine zaidi tutakuja kuendelea kwa kadri atakavyojalia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wabillahi wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Hii hadithi ya Ibn Majah ndio ile aliyosema ni ipi hiyo? Ambayo alisema basi
Na hiyo umeitolea lini? Sababu
sisi tunakusikilizeni nyinyi.
katika hali kama hii ya kuzidi kuelimishana inakuwa kuna jambo ambalo ni bora zaidi, na baadhi ya vitabu ambavyo vinaweza vikapatikana ni bora vikawepo ili tuweze kuvisoma kwa utaratibu ambao ni mzuri. Ni saa ngapi jamani?
Kasoro 5. Hiyo saa 7.
Tutaendelea lini?
Tukusikiza kama unataka kuja leo baada ya asr nakaribisha.
Nikwambia tunaenda huko kesho, naenda kesho basi ni bora tukaendelea kesho asubuhi kwa kadri atakapojalia Mwenyezi Mungu.
Sawa.
Mchana mchana itakuwa ni ngumu kwa sababu pale pia tunafanya kuna kitu gani.
Shazima. Zima. Wahdahu la sharika la wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Amma ba'd, fa'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim waladdallin. Amin. Subhanallahi wa bihamdihi, subhanallahi alazim. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad wa barik wa sallim innaka Hamidum Majid. Ustadhi wetu alitoa mada yake mwishoni jana, na katika pointi alizotoa alinukuu aya ya Al-Imran, sura Al-Imran aya 180, ambapo Mwenyezi Mungu anasema ma kana Allahu liyadhara almu'minina ala ma antum alayhi hatta yamiza alkhabitha min at-tayyib. Mwenyezi Mungu si mwenye kuacha waaminio katika hali mlionayo mpaka amepambanua waovu kati ya wema. Wama kana Allahu liyutliakum ala alghaibi walakinna Allah yajtabi min rusulihi man yashau. Na Mwenyezi Mungu si mwenye kufunulieni mambo ya ghaib, bali atamchagua kati ya mitume wake amtakaye. Faaminu billahi wa rusuli, basi muaminini Mwenyezi Mungu na mitume wake. Sasa ustadhi akasema kwamba hapo huyo si Ahmad, kwa sababu Ahmad si mjumbe wa Mwenyezi Mungu.
Kwa hiyo hawezi kuwa Ahmad anayetajwa hapo. Lakini pointi ni kwamba tuko katika mada ya kuendelea kwa utume. Tunachotazama hapa ni kwamba je, Qur'ani inasema mitume watakuja baada ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Hiyo ndio kitu cha muhimu. Kwa hiyo kama inasema mjumbe huyo wa Mwenyezi Mungu si Ahmad, lakini ni mtu mwingine, ni kwamba point ni kwamba utume unaendelea. Awe nani, awe Ahmad asiwe Ahmad, cha msingi kwanza kimechowafanya Waislamu kuikataa Ahmadiyya ni kwa madai kwamba hakuna sehemu yoyote inayosema kwamba mitume watakuja baada ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hii aya inatueleza kwa kutupambanua wema kati ya waovu. Mwenyezi Mungu hatomfungulia kila mtu mambo ya ghaibu, bali atachagua kati ya mitume wake amtakaye, ambao ndio atawafunulia mambo ya ghaibu. Pia pointi nyingine ambayo aliyosema ni kwamba ujumbe usipokamilika au kueleweka, hapo huja mtume. Anasema mtume huja pale ujumbe usipokamilika au kueleweka. Tunakubali ujumbe usipokamilika au kueleweka, mtume anakuja. Itakapofika zama watu wakakosa kuelewa ujumbe wa Qur'an, basi hapo lazima aje mtume. Na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alishasema hayo kwamba sayati zamanun, itafika zama, la yabqa min alislami illa ismuhu, Uislamu hautabakia kitu isipokuwa jina lake. Wala yabqa min alqur'ani illa rasmu, na Qur'an ambao ujumbe aliokuja nao Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam haitabakia kitu isipokuwa maandishi yake. Je, vitu hivi vikibakia katika hali hiyo kuwa maandishi, tuna Waislamu kuwa jina, unadhani kuna uwezekano tena kueleweka wa nani? Ndio matatizo hayo, kwamba Qur'ani inasema mitume watakuja, Waislamu wanasema mitume hawaji. Sasa hii ni moja kwa moja ni kwamba haueleweki ujumbe wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wenyewe wakati wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alivuliwa vizuri sana, na ndio alichokuwa akifundisha, na mwenyewe Bi Aisha anasema kauli yake ndio nini? Mwenendo wake ilikuwa ni nini? Ni Qur'ani tukufu. Kana khuluquhu al-Qur'an. Kwa hiyo leo Waislamu kudai kwamba hakuna mtume, Waislamu kudai kwamba Isa bin Maryam yuko hai mbinguni, yote inaonyesha wazi kabisa kwamba hawaelewi ujumbe aliokuja nao Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sababu Waislamu wameacha takwa, wameacha ucha Mungu. Ni kwamba sasa umekuwa haueleweki. Mwenyezi Mungu amepoona hali ya kutoeleweka ujumbe wake imekithiri, basi amefanya nini? Amemtuma mtume wa kuja kutuelewesha, na ndio ile aya inayosema imma yatiyannakum rusulun minkum yakusuna alaikum ayati, bila shaka watakufikieni mitume kutoka miongoni mwenu watawaelezeni aya zangu. Sasa maelezo huwa yanakuja baada ya watu kutoelewa. Ile aya inatueleza kabisa kwamba mitume watakayokuja watakuja kueleza maelezo. Ni baada ya nini? Ya aya kutoeleweka. Kukamilika, ujumbe wa Muhammad umeshakamilika. Kwa hiyo hakutokuja tena mtume wa kuja kukamilisha dini ya Kiislamu kwa sababu umeshakamilika. Mitume ambao watakaokuja tunaambiwa yakusuna alaikum ayati, watawaelezeni aya zangu. Akasoma sura ile ya Al-Mu'min 35 ambapo Mwenyezi Mungu anasema walakad ja'akum Yusufu min qablu bil bayyinat fama ziltum fi shakkin mimma ja'akum bihi hatta idha halaka qultum lan yabatha Allahu min ba'dihi rasulan. Akasema kwamba hii aya inawahusu Waisraeli, yatuhusuje sisi? Shekhe badala ya kuleta aya zinazotuhusu sisi, utume kuendelea, uende kutuletea habari za vita na visa vya watu waliopita. Kasema ziko ndani ya Qur'ani, mna habari ya visa. Hiyo hiyo sura ukiendelea mbele, hiyo sura ya nani hii? Sura Al-Mu'min ukiendelea mbele inatuchambulia vizuri sana. Mbele inasemaje? Hiyo ni sura Al-Qalam. Sura Al-Qalam inatueleza kwamba hawa watu wenye kukadhibisha ishara za Mwenyezi Mungu Wanaposomewa aya za Mwenyezi Mungu, yule mkadhibishaji anaposomewa aya za Mwenyezi Mungu, qala asatirul awwalin, hivi ni visa vya watu wa kale tu. Unaona bwana, hivi ni visa vya watu wa kale. Sasa ndio shekhe wetu akasema, bwana, ndani ya Qur'ani mna visa, mna mambo ya watu, mna kasas ya vitu vya watu waliopita, kuna wale watakaokuja, kuna wakati ule na watakaokuja baadaye na kadhalika. Lakini ndiyo kuna visa vya watu waliopita hapo kabla, lakini je, hivyo ni visa au ni mwongozo kwetu? Anasema fala tuti'il mukadhibin, basi usiwatii wanaokadhibisha. Sasa sifa zinaokadhibisha zinaelezwa hapa. Waddu lau tudhinu fayudhinun, wanapenda ungalikuwa laini kwao nao wakawa laini kwako. Wala tuti' kulla halafin mahina, wala usimtii kila mwapiaji sana aliyedhalili. Hammazin mashain bin namim manna'in lil khairi mutadin athim utullin ba'da dhalika zamin an kana dha malin wa banin. Mbele katika aya 16 inasema idha tutla alaihi ayatuna, anaposomewa aya zetu husema qala asatirul awwalin, ni visa vya watu wa zamani. Sasa hebu tizama hii aya inavyoeleza. Tunamtolea aya hapa Mwenyezi Mungu katika sura hiyo Al-Mu'min anasema watu wa Yusuf. Ni kweli watu wa Yusuf walipita zamani, walipofikiwa na mtume wao Yusuf alipofariki wakasema Mwenyezi Mungu hataleta tena mtume baada ya Yusuf. Sasa Mwenyezi Mungu kutuonyesha kwamba hii si habari tu kwa ajili ya watu wa zamani, bali ni mwongozo kwetu sisi, hidaya kwetu sisi. Ndio mbele anasema kadhalika, kama hivi, aya inayofuatia, kama hivi yudhillu Allahu man huwa musrifun murtab, Mwenyezi Mungu huthibitisha upotevu wa yule aliyepita kiasi mwenye shaka. Yudhillu hii ni sura ya mudhari', fi'l mudhari', na fi'l mudhari inaonyesha kwamba hii ni hali ambayo itakuja tokea pia ndani ya Uislamu. Ndio maana akasema kadhalika, kama hivi. Ameanza pale na harfu tashbih ya kaf, kadhalika, kama hivi. Yaani watapatikana Waislamu nao ambao watakuwa na itikadi kama hii, watasema kwamba Mwenyezi Mungu hatoleta tena mtume baada ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo pindi watakapofikia katika zama hizo, basi waelewe wazi watakuwa wamekwisha fikia katika upotevu uliokithiri. Ndio maana anasema kadhalika yudhillu Allahu man huwa musrifun murtab, kama hivyo ndivyo Mwenyezi Mungu huwa anathibitisha upotevu wa yule aliyepita kiasi mwenye shaka. Kwa hiyo huwezi ukasema kwamba hizi ni habari za watu waliopita, huu ni ujumbe kwetu sisi. Kadhalika na yudhillu katika sura ya mudhari inaonyesha wazi kabisa ni ujumbe ambao tunaopewa sisi, ambao tutakayokuwa na itikadi kama za hawa watu wa Yusuf ambao walipofikiwa na mtume wao wakasema kwamba Mwenyezi Mungu ataleta tena mtume baada ya Yusuf. Mbele yake Mwenyezi Mungu anasema kadhalika yudhillu Allahu man huwa musrifun murtab, na anasema wenye kufuata itikadi hiyo huwa hawana dalili yote iliyotoka kwenye Qur'an, dalili yote kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Anasema kuna sehemu yote mtume alisema atakuja mtume baadaye. Kuna hadithi nyingi tawatur ambazo zinaeleza ujaji wa Isa bin Maryam ambaye atakuwa ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Tofauti tu ni kwamba Waislamu hawakumuelewa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lakini kama utatafakar maneno ya mtume aliyotumia kuhusiana na Isa bin Maryam, utakuta wazi kabisa kwamba Isa bin Maryam huyo anayetajwa ni Isa bin Maryam atakayetokana na Waislamu. Kwa mfano katika Sahih Bukhari Mtume sallallahu alaihi wasallam anasemaje? Kaifa antum idha nazala ibn Maryam fikum wa imamukum minkum, mtakuwaje atakapokushukieni mwana wa Maryam naye atakuwa ni imamu wenu atakayetokana nanyi. Sahih Muslim inafafanua zaidi, badala ya kusema wa imamukum minkum inasema fa ammakum minkum. Mbele inafafanua kwa kusema fa ammakum bikitabi rabbikum wa sunnati nabiyikum sallallahu alaihi wasallam, ni kwamba atakuongezeni, atakuwa imamu wenu, atakuongezeni kwa kitabu cha Mwenyezi Mungu na sunna za mtume wenu Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Hiyo ni Sahihi Muslim. Kwa hiyo hapa alikuwa anaelezwa nabii atakayetokana na Waislamu ambaye atafanana na Isa, atakayekuwa mfano wa Isa, sio nabii yule Isa aliyetuma kwa wana wa Israeli ambaye tayari amekwishafariki na atakuja tena. Sasa upotevu umekithiri ndani ya Waislamu ndio huu, kwamba Isa bin Maryam wao wanamdhani kwamba bado yupo hai mbinguni, hajafa, ambapo ni itikadi kabisa. Hii ni itikadi ya Makristo. Isa bin Maryam ameshafariki kama vile mitume mingine wote, lakini Waislamu leo wanasema kwamba hajafariki, yuko hai mbinguni na amekwenda na kiwiliwili chake mbinguni, wakati Qur'ani imemkatalia hadhi hiyo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na akapewa jibu, kul hal kuntu illa basharan rasula, kul subhana rabbi hal kuntu illa basharan rasula, waambie Mola wangu ni mtakatifu, mimi si ila ni mwanadamu tu, hata kama ni mtume. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam zile hadithi, kauli zake ambazo alieleza kwamba atakuja Isa bin Maryam, alikuwa na maana Isa bin Maryam Muislamu, mtume atakayetokana na Waislamu, ambaye utume wake utafanana na utume wa Isa bin Maryam. Isa bin Maryam alikuwa ni mtume msadikishaji wa Taurati, naye kuwarudisha wana wa Israeli katika kitabu sahihi cha Taurati, na hivyo yeye atakuwa ni mtume wa kuwarudisha Waislamu katika mwongozo sahihi wa Qur'ani tukufu. Na Qur'ani tukufu sura 43:58 inatueleza wazi kabisa, walamma dhuriba ibn Maryam mathalan idha qaumuka minhu yasuddun, na anapotajwa mwana wa Maryam kwa namna mfano, ndipo watu wako wanaopigia kelele, wanaopigia kelele mfano ule wa Isa bin Maryam kuja kwa namna ya mfano. Halafu shekhe wetu aya 58, sura 43 aya 58, Shekhe wetu akatoa aya hapa za Qur'ani ambapo fabi ayi hadithin ba'da Allahi wa ayatihi yu'minin, akasema hakuna maneno mengine baada ya maneno ya Mungu. Cha ajabu ni kwamba anasema hakuna maneno mengine baada ya Mungu atakayekuja baada ya Mwenyezi Mungu. Aya inasemaje? Fabi ayi hadithin, haisemi fabi ayi hadithin baada kalami llahi, nasema fabi ayi hadithin ba'da Allahi wa ayatihi yu'minun. Hivi ni hadithi gani baada ya Mwenyezi Mungu na aya zake watakazoamini? Mradi wake ni kwamba kuna hadithi za watu wengine hapa ambazo watu wanazipa kipaumbele. Hapa haina maana kwamba maneno ya Mwenyezi Mungu yapo sasa yamekwisha, halafu watu wanaamini kwamba kuna maneno mengine yamekuja baada. Hapa mradi wake ni kwamba inaelezwa kuna watu wanaleta hadithi zingine mukabil na hadithi za Mwenyezi. Kuna watu wanatoa kipaumbele kwa hadithi mbele ya maneno ya Mwenyezi Mungu. Ndipo Mtume sallallahu alaihi wasallam alipoambia watu wake kwamba jamani, pimeni sana hizi hadithi, mkiona zinafikiana na kitabu cha Mwenyezi Mungu mzikubali, mkiona zinapingana mzikatae. Naomba hicho kitabu cha uongofu. Halafu mwishoni shekhe akasema kwamba ile hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema kwamba lau asha Ibrahimu lakana siddiqan nabia, kuwa hiyo ni batili. Ibn Majah amesema ni batili. Unaona? Sasa hii ndio shida ya hadithi. Kila mtu anakuwa yuko tayari kwenda upande wake kusema kwamba hadithi hii dhaifu, akiona inampinga. Lakini jambo hili linakuwa kinyume na Qur'an tukufu. Ndio maana sisi huwa tunapenda sana kuwarudisha watu kwenye Qur'an, kwa sababu huo mwanya haupo. Na wapinzani wetu daima huwa wanakimbia Qur'ani, wanakimbilia kwenye hadithi, kwa sababu kwenye hadithi kuna njia ya mteremko ya kuweza kuikataa hadithi yoyote. Akasema hiyo ni dhaifu, akachukua kalamu maneno ya maulamaa walisema bwana kazi hii hadithi hiyo bwana ulama fulani alisema ni dhaifu, ulama fulani alisema ni dhaifu na nini. Zile wale maulama ambao walisema kwamba hiyo ni sahihi akawatia kibindoni. Huo mlango uko wazi katika hadithi. Ndio maana tukasema kwamba cha msingi zaidi ni Qur'ani. Kama Qur'ani inasema kwamba jambo fulani lipo, basi huwezi tena ukaleta sijui kwamba aya hiyo dhaifu na kini na kadhalika. Kwa mfano, kuna kitabu kinaitwa Allama Shaukani Katika kitabu kitwacho Fawaidul Majmua fi Bayani Ahadithi al-Mawdhu'a, ukurasa 144 anasema wa huwa ajibu min Nawawi ma'a wurudihi an thalathatin min as-sahaba wa ka'annahu lam yadhhar lahu ta'wiluhu. Anasema hii ni ajabu ya Nawawi kubatilisha hadithi hii, kusema kuwa ni batil, ingawa inatokana na masahaba watatu. Sheikh jana alikuwa ananieleza sana mutawatir sijui nini, bwana, inatoka sehemu mbalimbali na nini na kadhalika. Hili ni jambo ambalo linathibitishwa hapa na Allah. Hadithi hii Ibrahim kana siddiqan, kana kwamba maana kwa hiyo Imam Nawawi ambao linani wanamshangaa wenzake. Haya, pia Sheikh Ali Al-Qari ndani ya kitabu kitwacho Mawdhu'at Kabir ukurasa wa 68 na 69 nasema lakin lahu turuqun thalath yaqwa ba'daha bi ba'd. Anasema lakini hadithi hii ina njia tatu, kila moja ya njia hizo inaipa nguvu njia nyingine. Fala yunaqidhu qawluhu khataman nabiyina idhil maana annahu la ya'ti nabiyyun ba'dahu yansakhu millatahu wa lam yakun min ummati. Na anasema hadithi hii haivunji kauli ya Mwenyezi Mungu ya khataman nabiyin, kwani maana ya kauli hii ni kuwa haji nabii wa kuvunja mila ya mtume na haji nabii asiyekuwa katika umati wake, ila manabii watakaotokana na umati wake watakaofundisha mila ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kama Ahmad ambao mashekhe wetu wanamchukia sana, lakini ni sunna manabii kuchukiwa na watu. Pia amekuja ndani ya mila ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, amekuja kufundisha kile alichofundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam, hakuja kuleta kitu kingine. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam alieleza kwamba atakuja nabii atakayefanana na Isa bin Maryam pale aliposema imamukum minkum, yeye atakuwa ni imamu wenu atakayetokana naye. Na pia ndani ya Bukhari kuna hadithi mbili ambapo Mtume sallallahu alaihi wasallam ameeleza ruya mbili alizoonyeshwa na Mwenyezi Mungu. Katika hadithi moja naona katika ruya anamuona Ibrahim, Musa na Isa bin Maryam. Rangi ya Isa bin Maryam ni ya wekundu na nywele zake za msokoto. Na katika hadithi nyingine anamuona Isa bin Maryam kwamba rangi yake ni ya sio ya wekundu sasa, ni ya ngano, na nywele zake sio za msokoto sasa,